Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa unapata taarifa zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Hivi basi leo hii tutaenda kukupa taarifa muhimu kuhusiana na striker mahiri kabisa huyu Andy Boyeli ambaye kwa sasa anaonekana ni striker tishio, kwani ni dakika 45 tu zilimtosha kuonyesha ubora wake ndani ya mechi kati ya Young Africans dhidi ya Rayon Sport. Ni Andy Boyeli ndiye aliyeweza kuisawazishia Young Africans goli dhidi ya Rayon Sport baada ya Azizi Andambwile kujifunga, na hivyo basi Andy Boyeli akaweza kutengewa pasi mujarab kutoka kwa Pacome Zouzoua ambaye bila ajizi akaweza kukwamisha nyavuni, na hivyo basi imeonekana kuwa Andy Boyeli ni striker ambaye atakuja kuwa tishio zaidi kwenye ligi yetu ya NBC Premier League pamoja na kimataifa, kwani hana mambo mengi na huwa anatizama mara moja tu na kufanya maamuzi. Hivyo basi wengi wamemsifia na kusema kuwa Andy Boyeli ni tofauti na Prince Dube, kwani Andy Boyeli inaonekana kabisa ni standing striker ama striker ambaye ana mihimili mizito akiwa na mabeki, na hivyo basi ikumbukwe pasi alilopokea kutoka kwa Pacome Zouzoua ilimkuta akiwa na beki ambaye aliweza kumtikisa na TMI kuachia mkwaju mkali ulomshinda mlinda mlango wa Rayon Sport na kutinga nyavuni. Hivyo basi Young Africans wakaweza kusawazisha kwa Boyeli kutupia goli hilo. Ikumbukwe kuwa Young Africans wapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na lengo lao kubwa ni kufika mbali kuanzia robo fainali hadi fainali, na hivyo basi wameweza kufanya usajili mkubwa na mzito ili kuhakikisha kuwa sasa wanafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.